Wakati mwingine shida imekufika, wataka riziki bwana, mambo yamekaa vibaya, watoto nyumbani wanahangaika. Unafika pahala pale, kwa hakika unamsikitikia Mwenyezi Mungu sasa, na yeye amejisifu, amejitaja, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. Unamwambia Mwenyezi Mungu pale sasa, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, urzuqni rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi, hebu niruzuku Mwenyezi Mungu riziki iliyo halali, riziki iliyo nzuri, yenye baraka nyingi ndani yake. Tena nakuomba unipe halan min haithu la ahtasib, kutoka upande au eneo au sehemu mimi sidhani, sitegemei. Na yeye ndo alosema Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi wa kutoka katika dhiki zake, wayarzukuhu, na akamruzuku min haithu la yahtasib, katika njia au pahala asipodhania. Utashangaa, utashangaa. Ni mambo ambayo yanafanyiwa majaribio kila wakati. Utashangaa unapotoka katika sala hiyo riziki wallahi huitegemei imekuja njia gani. Utashangaa huwahi kutoka hata msikitini ndani ndani wahi kutoka, tayari imeshakuwa tayari. Utashangaa maajabu kabisa kabisa. Lakini yamtegemea na muombaji naye vile vile ajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu sana. Isiwe kwenye dhiki tu ndo Mwenyezi Mungu anamjua, kwenye raha zake Mwenyezi Mungu hamjui, anamsahau, hamuombi. Hapo itakuwa yuko mbali kabisa na kupokelewa maombi yake. Mwenyezi Mungu ameweka sharti ya kukubaliwa maombi, amesema wa idha sa'alaka ibadi anni, na watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi kwa hakika ni karibu nao sana. Katika aya nyingine anasema ukaribu wenyewe, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, sisi tuko naye karibu mja wetu kuliko hata ule mshipa uliomganda hapa shingoni wa kuvutia pumzi, pia sisi tuko ule uko mbali kuliko Mwenyezi Mungu. Biilmihi, kwa elimu yake, yani anamjua vyema mja wake, hata hajawaza hayo mambo, na atayawaza baada ya miaka mitatu. Mwenyezi Mungu anajua kwamba ikifika atawaza hivi na ataniomba hivi, anajua. Basi anasema fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, mimi ni karibu mno naitikia dua ya muombaji, idha da'ani, wakati ule ule anaponiomba mimi, ule ule anaposema Allahumma, Mwenyezi Mungu tayari, labbaika abdi, anamuitikia nimekuitika mja wangu, sal, omba na mimi nakusikiliza. Na kila unapoomba kuwa na yakini kwamba kuna tamko la Mwenyezi Mungu la labbaika abdi sal, weka yakini, guarantee. Lakini falyastajibu li, wanikubalie na mimi amri zangu, waliyuminu bihi, waniamini peke yangu. Kwa sharti hiyo ndiyo laallahum yarshudun, huenda wao wakapata kunyokewa na hayo wanayotaka. Sharti iwe hivyo. Taarraf ila Allahi fi raha, anza kumtambua Mwenyezi Mungu na mapema katika raha zako ulizonazo, usighafilike naye. Guarantee Mtume anasema yaarifka fi shida, na yeye atakutambua vile vile wakati uko katika shida. Ukiomba basi pale pale utajibiwa. Basi katika sijida tia chochote kile ambacho, hata katika sala za fardhi, sijida tilawa, tia kitu chochote kile, omba lolote lile. Huna alikukujia pale haraka haraka, basi angalau sema rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Kule kuomba msamaha tu peke yake. Mtume anasema man lazima al-istighfara, mwenye kujilazimisha istighfari kila wakati, hata akifika kwenye sijida anaomba msamaha, asamehewe dhambi zake. Basi Mtume anasema man lazima al-istighfara, mwenye kujilazimisha kutaka maghfira, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhrajan, Mwenyezi Mungu anamwekea kwenye kila dhiki njia kutokea kwenye dhiki ile. Wa min kulli hammin faraja, na kwenye kila msononeko wa roho kuna jambo anataka limuondokee au alipate, haiwezekani, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia vile vile wepesi wa kulipata au wepesi wa kumuondokea. Halafu la tatu, akijilazimisha mtu istighfari sana, la tatu, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, na humruzuku katika njia ambazo hazitarajiwi. Hunacho cha kukiomba, basi sema kila mara pale rabbi ighfirli, rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni. Katika dhikri za kwenye sijida Mtume alikuwa nayo moja akisema Allahumma ighfir li dhambi kullahu, Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu zote, dikahu wa jullahu, zilizokuwa ndogo ndogo na kubwa kubwa, wa alaniyatahu wa sirrahu, niliyofanya kwa dhahiri au kwa siri, zote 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 nisamehe. Hapo kwa hakika umetamka maneno makubwa, imekusanya faida nyingi utazipata kwa istighfari. Lakini kwenye sijida ajaribu mtu asipache hivi hivi tu akaondoka hivi hivi tu, na aache kabisa mtu mambo ya kusali akaondoa njiani haraka haraka, kenda pale kata, tulia kidogo, mtake Mwenyezi Mungu haja. Huna haja kwani wewe kwa Mwenyezi Mungu? Umezongwa na mijambo mikubwa na midogo, ya kupwa na ya kujaa. Hata umeswali pengine akili yako iko katika hayo ya kupwa na ya kujaa. Watoto shanaambia nataka mikate kule sasa, na sukari pia hakuna, majani chai pia hakuna, na makaa pia hakuna. Sasa mambo yatakuwaje leo? Na yule mwingine naye uniform za skuli vile vile hana, na kaambiwa sende bila uniform, na mwingine hivi na hivi na hivi. Pengine uliswali mpaka akili ikaondoka kidogo. Mwambie Mwenyezi Mungu mambo yako pale, mtake Mwenyezi Mungu haja. Na hususan mwenye kuswali kama ni imam, amekupatia bahati ya kukusomea aya inayo sira tilawa, akaporomoka chini kenda katika sujida. Nafasi hiyo kubwa sana, itumie sana, maombi yako lete pale kidogo. Utashangaa, utastaajabu namna gani Mwenyezi Mungu anavyokuitikia na akakujibu mambo ambayo yatakutoa machozi, yatakufanya ufike pahala usujudu sujida nyingine ya shukr ambayo itakuja tutazungumza baadaye huko, sujida ya kushukuru vile vile.